Wajerumani wameandamana mitaani wakipinga kile cha serikali yao ya Berlin kutaka kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Maelfu ya watu wamejitokeza katika mitaa ya Berlin kupinga kukabidhiwa silaha kwa Ukraine pamoja na Israel, huku wakielezea wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa nyuklia kulingana na vyombo vya habari vya ndani na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Maandamano hayo yaliandaliwa na makundi mbalimbali yanaunga mkono amani na mrengo wa kushoto yalianza siku ya Alhamisi sanjari na siku ya Umoja wa Ujerumani ambayo inaadhimisha muungano wa Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki ya kikomunisti mwaka 1990. Waandamanaji walibeba mabango yenye ujumbe wa amani, sitapigana tena, na baadhi ya jumbe zikionyesha mshikamano na Wapalestina na wito wa kukomeshwa kwa ugaidi unaokaliwa katika kumbukumbu inayoonekana operesheni ya ardhini ya Israel huko Gaza. Waandamanaji kadhaa walionekana wakiwa wamebeba bendera za Urusi na Palestina. Bango moja lilikuwa na bendera ya Urusi, Kiukraine na Ujerumani yenye neno urafiki chini, huku lingine likimshutumu Olaf Scholz kama kansela wa mabomu. Waandalizi wamedai zaidi ya watu 40,000 walishiriki wakati wa maandamano hayo, ambapo polisi walisema ilikuwa katika idadi ya chini ya watu kama hao. Kulingana na Deutsche Welle, utekelezaji wa sheria ulisema maandamano hayo yalipita bila matukio makubwa. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamekuwa wakiisisitiza serikali yao kuachana na upelekaji wa silaha huko nchini Ukraine. Wameeleza namna ambavyo nchi hiyo imeondoa urafiki na Urusi. Hata hivyo, katika maandamano hayo Wajerumani hao wamesisitiza mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin kutatua mzozo wa Ukraine. Inaudhi sana wakati watu kila wakati wanatujia na maadili yao makubwa wakisema huwezi kuzungumza na Putin kwa sababu za maadili, walisema waandamanaji hao. Hata hivyo, wanaishutumu serikali ya Ujerumani kwa kufuata uongozi wa Marekani kuhusu sera za kigeni na kuonya dhidi ya kutumwa kwa makombora ya masafa ya kati ya Marekani nchini humo. Pia walielezea vita vya Israel na Hamas wakisema mtu yeyote ambaye anakaa kimya kuhusu uhalifu mbaya wa kivita huko Gaza wasitueleze kwamba wana maadili. Huu ni unafiki. Vita hivi vya kutisha lazima pia vikomeshwe. Ujerumani imeibuka kuwa moja ya wafadhili wakubwa wa Ukraine, kutuma vifaru, mifumo ya ulinzi wa anga na mizinga pamoja na silaha zingine kwa Kiev. Urusi imekashifu mara kwa mara usafirishaji huo ikisema unarefusha mzozo huo. Berlin pia inauza nje kiasi kikubwa cha nyenzo za vita kwa Israel. Mwezi uliopita vyombo kadhaa vya habari viliripoti kuwa mauzo ya silaha Ujerumani nje ya nchi yamepunguzwa kutokana na wasiwasi kwamba zinaweza kukiuka sheria za kibinadamu. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alielezea mnamo mwezi wa 9 kwamba ana mpango wa kuhakikisha vita kati ya Urusi na Ukraine vinamalizika mara moja. Hata hivyo, alisema atafanya ziara huko nchini Urusi na ataenda kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, ana muda mrefu kuzungumza na Putin na hii ni kutokana na uungaji wake mkono kwa upande wa Ukraine. Kansela wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz alitoa wito wa kufanywa upya juhudi za kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ninaamini kuwa sasa ni wakati wa kujadili jinsi ya kufikiria amani kutoka kwa hali hii ya vita kwa kasi kubwa, alisema Bwana Scholz. Licha ya kusita kwake kumwaga msaada wa kijeshi nchini Ukraine, Berlin imekuwa mmoja wa uungaji mkono wakuu wa Kiev katika mzozo. Ujerumani imewapa wanajeshi wa Ukraine vifaa vya aina mbalimbali vikiwemo vifaru vya Leopard 1 na 2 pamoja na magari ya kivita ya Marder. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea katika vita hivi. Baadhi ya mataifa yanatamani kuzungumza na Rais Vladimir Putin, lakini pia wengi wakiwa wanaandamana katika mataifa yao. Lakini maoni ya Scholz kuhusu kupata amani nchini Ukraine haraka iwezekanavyo yanakuja anapoendelea kung'ang'ana na matatizo mbalimbali ya nchi yake. Na katika kura ya maoni iliyochapishwa inaonekana baadhi ya watu hasa asilimia 77 wa Jerumani wanaamini Scholz kuwa ni kiongozi dhaifu, wakati asilimia 17 pekee wanazungumza vyema kuhusu sifa zake za uongozi. Serikali za magharibi ziko katika mgogoro wa kujitengenezea na ni kutokana na vita hivi ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Na katika kura ya maoni inaonekana kuwa alama za uidhinishaji mbaya zaidi zilizoonyeshwa na Scholz wakati wa uongozi wake, huku baadhi ya asilimia 44 ya waliohojiwa wakiamini kuwa Kansela huyo hapaswi kuwa mtangulizi wa chama cha Social Democratic katika uchaguzi wa shirikisho wa Septemba mwakani 2025. Na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utapata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.